Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Promover TV popote pale ulipo ulimwenguni, karibu tena kwenye wasaa mwingine tena. Mungu ameweza kutupa nafasi nyingine tena. Nimebahatika kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nilimfahamu kitambo kidogo, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini hii miaka hii ya 2000 na ngapi ngapi, mtumishi, ulikuwa unaimba miaka ya zamani kidogo eh?
Amina. Nilikuwa naimba miaka ya nyuma huko kidogo, lakini bado naendelea.
Bado unaendelea
Bado naendelea na huduma ya uimbaji, naipenda sana na huku naendelea kutumika.
na huku unaendelea kutumika?
Amina.
Okay, safi sana.
Amina.
Basi mtazamaji wa Promover TV, karibu sana. Mimi ni Pasco Kadushi, jina langu hilo PK, na niko na mtumishi wa Mungu hapa Pastor. Karibu sana Promover TV, kwa mara ya kwanza kabisa unaonekana kupitia channel yetu hii.
Amina. Amina, amina. Amina, amina.
Tuatalifu ndugu hapo, tunazungumza na Pastor nani?
Amina. Mimi naitwa Mchungaji Shigela Mbuki wa huduma ya Canaan Temple Ministry iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Okay.
Amina.
Kigamboni moja, Dar es Salaam, Kanani.
Kigamboni, Dar es Salaam. Canaan Temple Ministry.
Okay. Kwa nini mliita hivyo?
Ya, tuita Canaan Temple Ministry kwa sababu wakati Musa anaanza safari ya kuwapeleka wana wa Israeli katika ile nchi ya ahadi, tunaona Canaan Temple Ministry kwa kifupi ni huduma ambayo ilikuwa na vision, Mungu alikuwa na vision ya kuwapeleka wana wa Israeli katika sehemu ambayo wao watafurahi.
Yeah. Ndio.
Itakuwa ni nchi ambayo ni nchi ya ahadi, ambayo itakuwa ni nchi iliyokuwa imejaa maziwa na asali. Kwa hiyo tunaona katika safari ya wana wa Israeli, katika kila sehemu mtumishi wa Mungu walipokuwa wakifika wana wa Israeli, kitu cha kwanza walikuwa ni kumtengenezea Mungu hema kwa ajili ya kuabudu.
Ndio.
Kwa hiyo Canaan Temple Ministry ni huduma ambayo inalenga kumfikisha mwanadamu katika sehemu ambayo Mungu amemwandalia, sehemu nzuri, sehemu nzuri yenye maziwa na asali.
Okay.
Ndio maana tukaita Canaan Temple Ministry.
Okay. Mpo Ministry. Na ina muda gani toka mmeanzisha hii huduma?
Canaan Temple Ministry ina zaidi ya mwaka mmoja na tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, tunaendelea kutumika vizuri, watu wanazidi kubarikiwa.
Okay.
Basi ndio kazi yetu sisi kama wachungaji.
Okay.
Amina.
Ya, jambo jema sana.
Amina.
Tumeona kuna hili la watumishi wa Mungu. Mtu anaanza kumtumikia Mungu, unakuta kuna mwingine labda alianzia huku akaingilia huku akaingia mpaka kwenye safari ya wokovu. Safari ya wokovu bana, kila mtu ukimuuliza, hata anayetutazama sasa hivi, kila mtu ana safari yake.
Amina.
Kuna wengine walikutana na changamoto kubwa zaidi, baada ya hapo akaamua kuokoka.
Yeah, ndio. Ndio, ndio.
Kuna wengine walikuwa wachawi wakakamatwa wakanasa, baada ya hapo Mungu akawatetea na wakaendelea kumtumikia.
Ndio, ndio kabisa. Kabisa.
Na kuna wengine washaga ugua magonjwa hivyo.
Kabisa, kabisa.
Kwa kweli mtumishi, safari yako ya wokovu ilikuwaje mpaka ukaamua kuokoka na nao unamtumikia Mungu? Ilikuwaje Pastor mpaka na wewe sasa ukampokea Yesu? Kuna changamoto ilitokea ama tu Mungu alisema na wewe?
Kawaida kwa safari yangu ya huduma, kwanza ninamshukuru Mungu. Kila mtu anakuwa amepitia katika changamoto mbalimbali katika safari ya maisha.
Ndio.
Kuna wakati mwingine mtu anaweza akawa anatembea hajijui, au anaweza akawa kwenye maisha fulani ambayo hayampendezi Mungu, lakini Mungu anaweza akafanya jambo fulani kwenye maisha yako ambalo likafanya upate nguvu ya kumtafuta zaidi na zaidi.
Ndio.
Kwa mfano, ulikuwa unasali mara moja, basi utaongeza kidogo, utakuwa unasali mara tatu kwa siku, utakuwa unasali mara nne, mara tano, kila saa, kila dakika, kwa sababu hata yeye Mungu ni mwaminifu kwetu kwa muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilipitia changamoto mbalimbali za maisha,
Ndio.
zikiwemo mbalimbali za kuumwa, zikiwemo changamoto za kimaisha, kwa sababu wengine sisi tuliondokewa na wazazi wetu bado wadogo.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo mzazi anaondoka, wewe bado uko mdogo, inahitajika nguvu kubwa sana ya kumtafuta Mungu ili aweze kukuvusha, hasa katika maisha ya masomo yako ya kawaida shuleni. Tulikuwa napita kwa nguvu ya Mungu. Kuna wakati unatembea unakosa mpaka ada ya kwenda shule, lakini kuna namna Mungu anakuwezesha, anainua watu ambao wanakusaidia kuweza kuvuka katika hatua fulani ya maisha.
Ndio.
Sasa kitu kama hicho mpaka mimi nimeenda nimesoma mpaka nimefika chuo kikuu, nimemaliza, lakini nikasema bado ninahitaji kumtafuta Mungu zaidi na zaidi, kwa sababu wengi wanakata tamaa.
Ndio. Ndio.
Sababu wengi wanakata tamaa, lakini mimi nikasema Mungu, kwa jinsi ambavyo unanivusha, basi sitaacha kukutumikia.
Ndio. Ndio.
Nitaendelea kukutumikia kwa hali yoyote ile, katika mazingira yote ambayo atakayokuwa, aidha ya umaskini, ya maisha ya kawaida, ya utajiri, lakini wewe Mungu ndio nguzo, ndio mwanzo na mwisho katika maisha yangu.
Okay. Okay.
Naam.
Hasa Pastor,
Naam, naam.
nimekuwa nikishuhudia kwenye magazeti,
Ndio, ndio.
magazeti haya ambayo sio ya dini wamekuwa wakikuandika,
Naam. Ndio.
mpaka nakuuliza hili swali ni kwa sababu zile taarifa ama vile vichwa vya habari vinakuwa na ukakasi kidogo.
Ndio.
Kuna wakati niona gazeti moja, sitoitaja hapa, lakini lilikuwa limeandika mchungaji agoma kufungisha ndoa ya muumini ana mapepo ya umbea. Moja hilo.
Naam.
Alafu tena nikaja nikaona tena siku nyingine tena wakati mwingine gazeti sijui lilikuwa ni lile lile ama tofauti, ya Dar es Salaam, haya magazeti haya kijamii, kwamba mchungaji sijui mtaka kuzichapa na mtumishi mwenzio kuna hivyo, lakini taarifa hizo zinakuwa zina ukakasi fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Hebu tuanzie na hizi taarifa, zinakuwa zina ukweli wowote? Zina ukweli wowote kuhusiana na hizi taarifa? Zinakuwa zina ukakasi? Ni kweli umegoma kumfungisha mtu ndoa kwa sababu ana pepo la umbea? Na huo umbea Pastor, zina ukweli wote kwanza?
Swala la kwanza, of course gazeti hata mimi niliziona tofauti tofauti.
Au ulibahatika kuziona?
Nilibahatika kuziona kwa sababu kuna rafiki yangu alinitumia. Lakini haya magazeti yetu kilicho of course ni tofauti na jinsi ilivyokuwa. Kwa mfano swala la umbea, ili kitu kiweze kutrend kwa jinsi ya nature ya maisha yetu ya sasa hivi, ili kitu kiweze kutrend sana, ukisema mchungaji anahubiri injili ya kweli, leo watakuwa pale labda Jangwani,
Ndio. Injili ya kweli. Atakuwa jangwani ndio.
mapokeo yake ni madogo.
Ni madogo ndio.
Lakini ukishasema bwana leo mtumishi amegoma kufungisha ndoa kwa sababu muumini ana pepo la umbea, basi huyu mwandishi yeye anaona kwa sababu ametumia picha ya mchungaji atapata wateja wengi.
Atauza gazeti.
Lakini naturally kwa mfano kama ile la kupigana, wala haikuwa kupigana, ilikuwa ni majibizano ya kawaida, kwa sababu kuna waumini wengine ni wagumu kuokoka, lazima utumie nguvu, umeona?
Okay. Ndio.
Au unakuta kwenye vijio wanabishana, umeona? Sasa namna ambavyo kuattend wakati mwingine lazima force itumike, lakini sio force ya kupigana, na maanisha force ya kiroho.
Hivi
Lazima ukazane kumbadilisha huyu mtu kwa nguvu yoyote ile, kwa sababu lazima hata watu hawa tuwafuate huko huko, hata kama wako kwenye mabaa, lazima tuwafuate, tuambie habari njema, kwa sababu hata Yesu mwenyewe namna,
itumi. Samani pastor. Hebu ende malizia hapo ndo niko.
kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakuja kwa ajili ya wema tu, kwa wale ambao wamepotea.
Okay. Okay, sawa.
Naam.
Hiyo nguvu unaizungumza nguvu ya kimwili ya kiroho?
Hiyo ni nguvu ya kiroho.
Ya kiroho, ya kutumia ubabe sasa.
Ya kiroho. Sema sasa yule alivyoona sasa tunajibizana, basi akaona akafikiri kama sisi tumepigana, lakini haikuwa hivyo, haikuwa hivyo.
Aha, nimekuelewa. Nifikiri kwamba mnamlazimisha jamaa bana okoka.
Hapana. Lakini baadaye nilimtafuta nikampigia simu huyo mwandishi nikampata.
Huyo mwandishi.
Akasema bana brother mchungaji samani, umeona, basi akawa imeisha.
Akaomba msamaha.
Kwa hiyo si yote yanayoandikwa yanakuwa na uhalisia kweli.
Sasa hiyo ya pepo ya hiyo taarifa ya mtu ambaye uligoma kumfungisha ndoa kwa sababu ana pepo wa umbea.
Ndoa bana, sisi wachungaji, kwa mfano naweza nikakuuliza swali moja kwamba sisi tuna jukumu kubwa kwa sababu tunaofungisha ndoa, wachungaji ndio wanaofungisha ndoa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo challenge zote zinazotokea kwenye ndoa lazima zitakuja kwa mchungaji. Changamoto zote za ndoa, wanandoa watakapokuwa wametofautiana kule, kimbio lao la kwanza ni kanisani.
Ndio. Ndio.
Mchungaji, bana, mimi mke wangu ana changamoto hii na hii, mimi mume wangu ana changamoto hii na hii.
Ndio.
Kwa hiyo tuna jukumu sisi la hata endapo unaiona kama kuna changamoto, mchungaji umeona ile ndoa ina changamoto, kabla hata hujaifungisha, kwa sababu wale watu mnaishi nao aidha wako katika hali ya uchumba au wameanza kuchumbiana kanisani, maisha yao ya kila siku tunakuwa nao, tunayaona, lakini tuna jukumu la kutoa tahadhari au angalizo kabla ya kwenda kwenye ndoa.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Endapo mchungaji umeona kuna hatari sehemu na ukafungisha ile ndoa, basi tuseme basi Mungu akurehemu.
Ndio.
Lakini tuna wajibu kwa sababu hiyo ndoa bado huyo huyo ambapo uliona kuna changamoto watakuja kwako.
Okay. Okay, watakurudia.
Kwa hiyo watakuja, watakukimbilia kwa mchungaji, akishindwa basi wataenda mahakamani. Kwa hiyo tuna wajibu endapo unaona kuna tahadhari mbele, kuweka sawa kwanza kabla hujafungisha hiyo ndoa.
Kuweka sawa kwanza.
Ni lazima waite zile changamoto uziainishe. Na umbea na majungu na fitina ni familia moja, ni vitu vimoja kwenye ndoa, na vitu hivyo ndio vinavunja ndoa.
Ndio. Okay.
Umeona? Kwa sababu anayevunja ndoa si wanandoa, ni hao ambao wanaleta umbea na maneno kwenye ndoa yenu, kwa sababu ndoa ni ya watu wawili.
Ndio.
Nyinyi mmeweka agano wawili, commitment mbele ya Mungu, mbele ya madhabahu, mbele ya wanadamu, kwamba mtapendana, mtaishi milele, mtaishi katika shida na raha mpaka kifo kitakapowatenganisha.
Ndio.
Kwa hiyo tuna jukumu sisi la kutoa tahadhari. Sasa unapotoa tahadhari, watu wanasema kwamba mchungaji amegoma kufungisha ndoa kwa sababu muumini huyu ana pepo la umbea.
Okay. Umegoma. Okay.
Lakini umbea upo. Yaani umbea upo hata kipindi cha Yesu. Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa akifanya muujiza, anawaambia wale msiende kusema.
Yeah. Yeah. Yeah, msema.
Anajua hao ni wambea, lazima akaseme. Lakini sasa ile habari mbona leo zimetufikia mpaka sisi Tanzania?
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu alikuwa na wajibu kama ni nini ukawahubiria watu hii miujiza ambayo imetokea.
Yeah, ni kweli.
Lakini alijua hawa nikiwaambia nendeni mkaseme hawataenda kusema.
Yeah.
Akawaambia msiende kusema, msiende kuwashuhudia watu haya mambo yaliyotokea, ndio yatasambaa kwa haraka zaidi.
Yeah,
Kwa hiyo vitu vipo.
hapo hapo umenikumbusha kitu Pastor. Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana, ndoa nyingi zina hazidumu, sio za waumini, sio za wachungaji, sio za manabii, yeyote unayemuona sasa hivi, yoyote, hata yule ambaye anatazama.
Ndio. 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 Ndio.
Inawezekana katika yule ambaye anatazama sasa hivi ni mchungaji, ni nabii, sawa,
Ndio. Ndio. Naam.
ni mtume, anateswa na ndoa, ama hata ndoa yake imeshakufa.
Ndio.
Shida inakuwa iko wapi Pastor?
Unajua Mungu wakati anamuumba mwanadamu, Mungu alikuwa na mkataba na Adamu kwamba akakaa wakasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa na vision, kuna vitu ambavyo Mungu alivitaka kutoka kwa Adamu, kwamba alikuwa na vision na mission pamoja na Adamu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa huyu Adamu atakamilisha vipi hili kusudi la Mungu?
Ndio.
Lazima nimpatie mtu wa kumsaidia.
Ndio.
Sasa basi, ndoa lazima iwe na muungano katika mwili, nafsi, roho, nafsi na mwili.
Ndio.
Kwa lazima kuwe na muungano wa vitu hivyo katika ndoa.
Ndio.
Sasa basi, kila mtu unayemuona, mwanaume yeyote unayemuona anaye Eva wake.
Ndio.
Sasa unampataje Eva? Kila mtu, kwa sababu Adamu wakati anaumbwa na Mungu akapewa Eva wake,
Ndio.
ambaye sasa tunasema ndo mume na mke, ili amsaidie kuaccomplish yale makusudi ambayo Mungu alikuwa nayo kwa Adamu. Kwa Eva ni msaidizi.
Ndio.
Sasa changamoto kubwa inayokuja kwenye ndoa zetu, cha kwanza, people ni namna gani ya kumpata msaidizi wako, aidha mume au mke.
Ndio. Ndio.
Unajua mke huwezi ukamtafuta, huwezi ukamtafuta kama unatafuta, kama unaenda unatafuta nani nyanya sokoni, umeona?
Unatafuta chumba cha kupanga.
Au mume atafutwi hivyo.
Mume au mke, Mungu anakukutanisha.
Na.
Haijalishi mazingira ambayo Mungu anakukutanisha naye. Aidha atakukutanisha naye kwenye ndege, atakukutanisha naye kwenye daladala, atakukutanisha naye shambani, atakukutanisha naye kanisani, atakukutanisha naye sehemu yoyote.
Ndio. Yoyote ile.
Lakini kuna namna na mazingira ya Mungu ambayo anawakutanisha.
Ndio.
Aidha anaweza kukutanisha hospitalini, umekuwa mgonjwa, umepata ajali, umekuja umeokolewa na mtu, kumbe huyo ndio msaidizi wako.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi hawaombi Mungu awakutanishe na wenza wao.
Ndio.
Watu wengi wanaomba, wanaenda kutafuta wanaume au wanawake, au nitumie lugha nyingine, wanaenda kutafuta wasaidizi. Sasa msaidizi hakutafutwi. Sasa ndo nilivyosema mara ya kwanza, kila mtu anaye wa kwake. Kwa wewe unaweza ukawa umeolewa, lakini hujaolewa na
Na yule ambaye msaidizi amemkusudia.
yule msaidizi wako ambaye Mungu amekuumbia. Kwa hiyo wewe uko Dar es Salaam unahangaika na ndoa yako, kumbe mke wako yuko Kigoma kule.
Ya, yupo.
Mliforce kuoana kwa sababu ya kelele, labda hizo za ndugu, za mashangazi, za wajomba. Bana binti, umekaa sana hapa, una miaka zaidi ya 30, upo tu nyumbani. Sasa aidha binti naye anapata stress kutokana na ile msukule, zile kelele za wanandugu, anaamua kuzikataa, analazimisha kwenda kuolewa na mtu yoyote.
Anaamua kuzikataa kwa kuolewa. Kuolewa. Ndio.
Sasa hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu hiyo ndoa you will never be happy, yani you will suffer, kwa sababu sio chaguo lako.
Haitadumu.
Haijalishi uolewe na miaka mingapi, lakini ni beta ukasubiri yule Mungu ambaye amekukusudia kwa ajili yako. Kwa what
Sasa unajuaje pastor kwamba huyu ndo Mungu amemkusudia?
ukienda deep sana kwenye maombi, ni kwa njia ya maombi, kumlilia Mungu sana, Mungu atakukutanisha naye tu. Ndio maana akakwambia atakukutanisha naye kwa namna yoyote. Kwa hiyo ndoa nyingi, watu wengi wako kwenye ndoa for not the right person, sio mtu sahihi.
Ndio.
Ameolewa tu labda kwa sababu ya kufuata mali pale, labda mwanaume ana mali akalazimisha kwenda kuolewa pale.
Ndio.
So that marriage will never be happy. Itakuwa na changamoto nyingi sana.
Kuelewa.
Unajua ndoa ni happiness.
Ndio.
Yaani ukishakuwa kwenye ndoa and then wewe kila siku ni mtu wa kulia,
Hiyo sio ndoa.
my friend, sio ndoa. Yaani ni bora ukaivua ile nira.
Ndio.
Hatusemi bado msaada uko pale msalabani. Kwa hiyo changamoto kubwa ya ndoa hizo kwamba watu waende deep kwenye maombi, Mungu akukutanishe na mtu yule ambaye amekukusudia kwa ajili yako. And you will have a very very beautiful and happy marriage.
Okay. Okay.
Yeah.
Tukisoma pale kwenye Waefeso wakati kalama zinaachiliwa, Biblia inasema aliyepaa juu chini sana akanyang'anya mateka vipawa, tukaletewa huku sisi sasa.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe ukapewa uchungaji, na kuna wengine wamepewa unabii, kuna wengine wamepewa utume, kuna wengine wamepewa uinjilisti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay. Wewe ulijuaje kama umepewa uchungaji?
Okay. Mimi kwanza mchungaji, kama mchungaji kwa tafsiri fupi ni sauti ya wanadamu kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ni sauti ya wanadamu kwa Mungu.
Okay. Kwa Mungu.
Nabii ni sauti ya Mungu kwa wanadamu.
Ndio.
Kwa nabii jukumu lake kubwa ni kupeleka taarifa ya Mungu.
Ndio.
Ukisoma kwa mfano Yona alipewa jukumu la kupeleka ujumbe Ninawi. Nabii. Ukisema mchungaji lazima kwanza awe na kondoo.
Ndio.
Lazima awe na kondoo na lazima awe na permanent settlement.
Ndio.
Awe na hema ambayo unaweza kusema labda ni kanisa. Awe responsible every day. Nabii atatoka hapa ataenda Shinyanga kupeleka habari.
Ndio.
Ndio yalikuwa majukumu yao.
Ndio.
Wanasafiri mbali mrefu.
Kupeleka taarifa kutoka kwa Mungu.
Okay.
Walikuwa wanaingia gharama manabii ya maombi, kukaa kwenye maombi ili kupata muda mwingi wa kuzungumza na Mungu.
Okay.
Kwa mchungaji yuko responsible kwa kondoo wake.
Sawa.
Na
Unaona umejaribu kuelezea tofauti. Nilikuwa nataka kufahamu ile, tunaona sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la watu wanamtumikia Mungu, wanafungua makanisa. Nataka kufahamu wewe mwanzo hapo ulijuaje kwamba mimi nimepewa karama hii ya uchungaji? Maana tumeanzia hapo kwenye Waefeso kwamba watu walipewa vipawa.
no.
Wewe ulijuaje kwamba nimepewa kipawa hiki cha uchungaji na sio labda kipawa kingine? Kabla tujengea kwenye tofauti ya hizi karama labda.
Yeah. Mimi kutokana na kama nilivyosema mwanzo na changamoto ambazo nimekuwa nikizipitia na Mungu amekuwa akinivusha akisema na mimi kwa namna mbalimbali ambazo nyingine siwezi nikasema sana, namna ambavyo nimekutana na Mungu, tumeweka commitment na Mungu kwamba mimi nitakaa hemani kwako, nitakutumikia
Ndio. Ndio. Ndio.
na kwa hali yoyote ile nitakutumikia. Mwanzoni watu walikuwa mchungaji, mchungaji, lakini mimi sijui. So kimuuliza mtu mimi sina habari.
Hawana habari kabisa.
Nimeanza siku moja mmoja rafiki yangu mmoja nikamuuliza, mtu mkubwa tu, wewe kwa nini unaniita mimi mchungaji? Akasema matendo yako na jinsi unavyotoa huduma kwa watu, kusaidia watu, ile ni roho ya kichungaji.
Uko nayo.
Unajua uchungaji ni roho, yani iko ndani.
Ndio.
Anasema mtawatambua tu kwa matendo yao.
Okay.
Kwa mimi ukienda sehemu kote, hata ndugu zangu, lakini mimi sina bango lililoandikwa mchungaji huku nyuma. Yeah.
Okay, sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo tofauti mkubwa wa mchungaji na nabii ndio hizo ambazo umezielezea hapo awali.
Ndizo hizo nimezielezea.
Okay.
Lakini na kwa kusaidia tu watu, hizo karama zote zipo na kila mtu Mungu amempa karama yake.
Ndio.
Mimi nisingeweza kuzungumzia sana karama ya mwenzangu, lakini kuna namna mbalimbali ambavyo Mungu anazungumza na watu wake kupitia watu, kupitia ndoto.
Ndio.
Kwa Mungu anaweza akasema na wewe aweza kupitia ndoto.
Ndio. Okay. Hasa mtumishi, tumeanza mwaka 2023. Mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka ambao kila mmoja ukimuuliza ana testimony yake.
No.
Kuna watu waliomba vitu vingi sana 2022 hawakuviona vikitokea kwenye macho yao, hata dalili hawajaziona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaingia mwaka 2023. Kuna mtu anakutazama sasa hivi hapo, amelia sana na Mungu, ameomba sana na Mungu, anapitia kwenye mambo mengi sana, kwa sababu naamini una jambo la kushare na sisi.
Ndio. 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 Yeah.
Nini maoni yako? Nini ushauri wako tukiwa tunamaliza maliza mazungumzo yetu hapa?
Ya, kwa ambao wameingia mwaka 2023, mimi ningependa, amekuwa akikuwa na changamoto mbalimbali ametoka nazo mwaka 2022, walijaribu kumlilia Mungu, walijaribu kuomba, lakini nipende kuambia kwamba pamoja na changamoto hizo bado Mungu anabaki kuwa Mungu.
Ndio.
Na nikatoa tu mfano mmoja. Kuna mzee mmoja kwenye Biblia alikuwa ni mzee Zakaria. Mzee Zakaria yeye alipitia changamoto nyingi sana, hasa ikiwemo changamoto ya kutokupata mtoto kwa muda mrefu mpaka wakati wa uzee na mke wake.
Ndio. Ndio.
Lakini yule mzee Zakaria alizidi kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Ndio.
Hakuwa na kazi kubwa, alikuwa na kazi ya kufanya usafi hemani.
Ndio.
Kila siku yeye asubuhi anafanya usafi, anaandaa meza kwa ajili ya huduma. Mzee yule pamoja na kuwa alikuwa na changamoto ambayo ilimuumiza kwenye maisha yake ya kutokupata mtoto mpaka wakati wa uzee wake, bado hakumwacha Mungu.
Ndio.
Aliendelea kulia, aliendelea kuomba, aliendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu mkubwa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu, Ilipofika muda, maana Biblia inasema malaika Gabrieli akamtokea akamwambia Zakaria, maombi yako na sala zako zimefika patakatifu pa patakatifu. Mwakani majira kama haya utapata mtoto.
Ndio.
Mzee Zakaria alihamaki sana, hakuweza kuamini kile kitu kwa haraka. Ile malaika akamwambia, kwa kuwa hukusadiki, basi ili kukuthibitishia zaidi hautaweza kuongea kwa muda.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mzee Zakaria alitoka kule nje, haongei tena.
Ndio.
Lakini hizo zilikuwa ni ishara na ukuu wa Mungu kwamba alikuwa mvumilivu mpaka ulipofika muda. Kwa hiyo inawezekana mtu umepitia changamoto nyingi sana kwa mwaka 2022, bado umevuka nazo mwaka 2023 hazijapata majibu.
Ndio.
Mimi ningependa tu kukuambia kwamba wakati wa Mungu ni sasa, na ninaamini Mungu anakwenda kujibu maombi yako kwa mwaka 2023. Mwaka 2023 ni mwaka wa kukumbukwa. Mwaka 2023 ni mwaka ambao Mungu anakwenda kusema na watu wake, anakwenda kufungua vifungo kwa ambao wamefungwa, anakwenda kuachilia neema ya furaha kwa watu wengi sana ambao wanakaa na kushinda hemani mwake.
Okay.
Pia ningependa kuwaasa ambao bado hawajampokea Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yao, basi mwaka 2023 wampokee Yesu Kristo kuwa Mwokozi katika maisha yao.
Ndio.
Waache kushinda kwenye vijiwe, waache kushinda kwenye vijiwe vya pombe, waache kushinda kwenye vijiwe vya kuvuta sigara na bangi. Mwaka 2023 usikae kwenye kijiwe unakaa unasema kwamba na mimi Mungu atanikumbuka. Wewe uko busy unadanga, unasema na mimi Mungu siku moja atanikumbuka. Napenda kukuambia kwamba Mungu hafanyi hizo biashara. Mungu anataka ukae hemani, ukae kanisani, usali, uombe ili aweze kukukumbuka.
Okay.
Kwa hiyo mwaka 2023 nipende kukuambia kwamba ni mwaka ambao Mungu anataka kwenda kusema na moyo wako. Ni mwaka ambao Mungu anataka aende akakufute machozi. Umelia sana juu ya changamoto ambazo umekuwa nazo, aidha ni changamoto za ndoa, aidha ni changamoto za kutokupata mtoto, aidha ni changamoto ya kutokuolewa, unaona umri umeenda, lakini aidha changamoto katika biashara, changamoto kazini, changamoto katika shughuli zako za kilimo, changamoto katika masuala yako kwa ujumla ya uchumi.
Ndio. Ndio.
Nataka nikuambie kwamba Mungu anakwenda kufungua milango kwa mwaka 2023. Mwaka 2023 ni mwaka wa kukumbukwa. Mungu anakwenda kusema na kila mmoja ambaye anamlilia, ambaye anaomba kwa machozi, kwa huzuni, Mungu anakwenda kuachilia baraka na kujibu maombi ya watu wengi sana.
Ndio.
Mwaka 2023 naona nuru kubwa sana kwa ajili ya watu wa Mungu na kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Okay.
Amin.
Huu ni ushauri mwanzoni kabisa mwa mwaka 2023. Mtumishi wa Mungu Shigela hapa ameweza kuelezea vile ambavyo unaweza ukasimama. Changamoto ni kwamba hatujui kuomba, eti ni kuomba.
Changamoto ni kuomba. Changamoto ni kuomba. Unajua tunatakiwa tuombe sana kwa sababu ukiangalia Sodoma na Gomora hazikuangamia tu kwa sababu kwamba watu wake walikuwa ni waovu sana.
Ndio.
Sodoma na Gomora iliangamia kwa sababu kuna watu walipewa jukumu la kuomba, hawakufikia ile level ambayo Mungu alitaka.
Ndio.
Naweza nikakuchukulia tu mfano, kwa nini Sodoma na Gomora iliangamia na kwa nini Ninawi haikuangamia? Sodoma na Gomora iliangamia si tu kwa sababu watu walikuwa wamejaa dhambi sana. Pamoja na kuwa walikuwa na dhambi, lakini kuna watu walipewa jukumu la kuomba, hawakufikia ile level ambayo Mungu alitaka ili aweze kuachilia msamaha kwa ajili ya watu wa Sodoma na Gomora.
Okay.
Kwa watu wa Ninawi waliomba baada tu ya ile mfalme kupata ile taarifa kwamba Sodoma na kwamba Ninawi inaenda kuangamia, mfalme alitoa ile vazi lake akaamrisha watu waingie kwenye maombi.
Ndio.
Kwa Ninawi waliomba mpaka akafikia ile level ambayo Mungu aliitaka, akaamua kuachilia msamaha kwa ajili ya mji wa Ninawi. Kwa ndivyo ilivyo sisi kwenye maisha yetu.
Okay.
Kadri unavyozidi kuomba ukafikia ile level ambayo Mungu anahitaji, Mungu lazima ajibu hitaji la moyo wako.
Okay. Sasa tulikuwa tunamalizia Pastor, Kanani pale tunafikaje? Mfano mtu yuko around Dar es Salaam na anahitaji kufika pale Kanani, Kigamboni eh?
Kanani, tuko Kigamboni Dege, huduma yetu ya Canaan Temple Ministry.
Eh.
Ukifika pale Kigamboni Dege, njia ya kwenda Kimbiji, utakutana na bango la Canaan Temple Ministry.
Ministry.
Muulize mtu yoyote Canaan Temple Ministry. Tunatoa huduma ya kiroho na lengo letu sisi ni kuhakikisha mtu anaishi maisha ya amani duniani, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha yenye furaha kama ilivyo nchi ya Kanani, nchi iliyojawa maziwa na asali.
Okay. Okay.
Sisi Mungu alituleta duniani sio kuteseka.
Ndio.
Ametuleta duniani ili tuweze kufurahi.
Ndio.
Kwa hiyo dunia ni sehemu salama.
Ndio.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, siku za mwisho hii dunia itakunjwa kama karatasi, baadaye itatengenezwa nchi mpya.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwa ajili ya Mungu alikuwa na malengo na sisi tuishi maisha ya kumpendeza.
Okay.
Changamoto ambazo zinatokea kwenye maisha yetu, wakati mwingine labda tunazisababisha sisi, tunamkosea Mungu, lakini bado anatupenda, bado anatupa jua, bado anatupa mvua, anatupa hewa safi ambayo hatulipii.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado upendo wake ni mkubwa sana kwetu. Sisi tunatakiwa tuzidishe maombi, tuzidishe kusali ili Mungu azidi kuachilia baraka katika maisha yetu.
Kwa lolote lile tutatamani angalau ushauri, msaada wa aina yote, maombi. Tunakupateje Pastor?
Mimi ninapatikana Dar es Salaam na napatikana kwa namba ya simu 0717 701 900.
Kwa mawasiliano pia labda. Ndio.
0717 701 900. Namba yangu ni hiyo hiyo moja.
Okay.
Karibuni sana.
Na mtazamaji wa Promover TV, kuna lolote lile basi natamani kumuuliza Pastor kwa hiyo namba ambayo unaiona inapita hapo chini kwenye kioo cha simu yako ama laptop ama TV yako, basi unataka kumuuliza lolote Pastor, unatamani kwenda kuabudu pamoja, basi unaweza ukafika pale. Na tumefanya mazungumzo haya tukitokea mjini kabisa hapa wilaya ya Nyamagana, Mwanza mjini. Na nimebahatika kukutana na mtumishi wa Mungu ndani ya jiji la Mwanza. Ni mzaliwa wa Mwanza pia?
Mzaliwa wa Mwanza kabisa.
Yeah. Okay, wabeja sana.
Wabeja sana. Na pia vile ningependa sana kukushukuru mtumishi wa Mungu Pasco kwa huduma hii ya Promover TV. Kwa hiyo na mimi nitazidi kukuombea, nitazidi kuiombea huduma hii ni kubwa.
Ndio. Ndio.
Wewe umekuwa ni mtumishi wa Mungu muda mrefu, nimekufahamu muda mrefu, umekuwa ukitangaza, umebariki watu wengi sana kupitia huduma zako za utangazaji sehemu mbalimbali, na kuonaga kwenye TV, na kuonaga nilikuwa nakusikiliza kwenye redio, tumefanya huduma pamoja.
Okay. Ndio. Ndio. Okay. Okay. Yeah. Ndio.
Lakini na mimi niseme kwamba Promover TV itafika mbali na Mungu atazidi kukubariki, tutazidi kuiombea ili ikazidi kukua zaidi na zaidi.
Ndio. Tunapokea. Tunapokea. Amen.
Mungu azidi kukubariki sana.
Amen. Amen. Kunapo majaliwa wakati mwingine tena, mtazamaji wa Promover TV, karibu tena, naendelea kufuatilia chaneli yetu hii ya Promover TV kwa vipindi vingine vizuri na mafundisho mazuri kabisa. Siku nyingine tutakuletea mafundisho ya mtumishi wa Mungu hapa, ama tutakuja mubashara kabisa tukileta ibada tukitoka Kigamboni. Yote yanawezekana kabisa.
Amina.
Wakati mwingine tena, mimi ni Pasco Kadushi PK.
Amina.
Kwa elimu jamani.
Amina.